Watu wengi wamekuwa wakiomba sana Mungu lakini maombi yao hayajibiwi. Yote hii kwa sababu huwa wanafanya makosa wakati wa kuomba. Wengi wao huwa wanalalamika, wengi wao huwa wanalaumu, wengi wao huwa wanakufuru Mungu, wanapitiliza, wanaenda mbali zaidi. Ili Mungu akujibu maombi haraka, lazima uombe kwa kufuata utaratibu. Moja kati ya sifa ya kumwomba mtu kitu na akupatie kwa haraka ni afahamu yeye atanufaika vipi endapo atakusaidia wewe. Unaweza kumwambia Mungu, naomba labda unipe gari, endapo utanipa gari nitalitumia kufanya hivi na hivi na itasaidia kujenga ufalme wako. Hezekia, Mungu alimwambia atakufa kupitia unabii wa nabii Isaya. Lakini Hezekia akamwomba Mungu, hakulalamika, akageukia ukutani, akamkumbusha Mungu wema wake aliyomfanyia. Akasema, Mungu, nimekutumikia kwa uaminifu zaidi, naomba uniepushe na hichi kikombe. Kabla nabii Isaya hajatoka kwenye nyumba ya Hezekia, Mungu akamwambia nabii Isaya, nenda akamwambia Hezekia nimemuongezea miaka 15. Hezekia wala hakumlaumu Mungu, alimkumbusha mema yake aliyomfanyia Mungu. Na wewe unapokuwa unamuomba Mungu, mkumbushe Mungu momenti zako nzuri, matendo yako mema uliyoweza kufanya, alafu uone kama Mungu hatakubariki au Mungu hatakukumbuka muda wa shida yako. Epuka sana kumlaumu Mungu, epuka kumsingizia Mungu uongo, epuka kumlalamikia Mungu. Mungu huwa hapendi watu wenye lawama, watu wasiokuwa na shukrani. Jifunze kumshukuru Mungu na kumkumbusha Mungu mema yako uliyoyafanya, ili Mungu kupitia mzani wako wa mema aweze kukubariki zaidi.